Serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunampongeza sana kwa sababu ya serikali kuanzisha matumizi ya gesi kwenye magari. Kwanza, kama mlivyosikia, gesi gharama yake iko chini ukilinganisha na mafuta ya kawaida kama petroli na diesel, lakini unakwenda umbali mrefu kwa kutumia gesi na kutumia fedha kidogo. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa hilo. Lakini tungekuwa kama sisi kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, tungependa kuwashauri TPDC na serikali kwa ujumla kwamba waendelee kuhamasisha kwamba vituo viwe vingi, kuwe na vituo vya kutosha, kwa sababu kadri miezi inavyokwenda wanaohitaji matumizi ya gesi wameongezeka. Kama mnavyoona wakati mnakuja mmekuta magari mengi yanataka kujaziwa gesi. Maana yake ni kwamba mahitaji yamekuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tunaishauri serikali pamoja na private sectors waweze kuongeza vituo vya kuuza gesi kwa ajili ya magari, lakini karakana za kubadilisha mifumo ya diesel na petroli kwenda kwenye gesi ili tuweze kutumia gesi yetu ya hapa nchini. Faida kubwa ya kwanza ya matumizi ya gesi kwanza ni kwamba mafuta haya yote tunayoagiza kutoka nje tunatumia fedha za kigeni. Maana yake tukitumia gesi yetu ya Tanzania tutakuwa hatuhitaji fedha za kigeni kuagiza hii gesi, maana tunayo, ndio ya kwetu, ni rasilimali yetu. Lakini la pili, kwa sababu matumizi ya gesi ni rahisi, vijana wetu wengi watapata ajira na wataweza kujiajiri kwenye magari kama haya ya Uber na Bolt, kwa sababu matumizi ya gesi ni rahisi zaidi kuliko matumizi ya petroli. Lakini kama nilivyosema, hii ni rasilimali yetu ambayo haihitaji fedha za kigeni. Kwa hiyo tunapowekeza tunahakikisha kwamba fedha zenyewe hizi tunazotumia zinabaki hapa hapa ndani ya nchi na vijana wetu wanafaidika zaidi. Tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunaipongeza wizara kwa jitihada wanazochukua, tunampongeza naibu waziri mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kazi nzuri wanayoifanya pamoja na wizara yake kwa ujumla. Vile vile kwa sababu hivi vifaa, haya magari sasa hivi yanavyobadilishwa ni yale ambayo yameingia yakiwa yanatumia diesel na petroli. Tumeshauri vile vile serikali kwa wizara nyingi ikiwemo Wizara ya Fedha waweze kuondoa kodi kwa ajili ya vifaa vinavyotumika katika kuunganishia au kubadilisha mifumo ya mafuta kwenda kwenye gesi, ili Watanzania wengi waweze kuweza kubadilisha magari yao yaweze kutumia gesi. Sasa hivi gari moja kubadilisha mfumo inachukua shilingi 1,850,000 mpaka milioni 2. Kwa hiyo vifaa vile na vikipunguzwa bei, ni dhahiri kwamba wananchi wengi wataweza kubadilisha mifumo ya magari yao na kutumia gesi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaishauri serikali vile vile kuhamasisha wale wanauza magari waweze kuleta magari ambayo tayari yameshabadilishwa, yani kutoka nje kwenye viwanda yameshatengenezwa kwa mfumo wa kutumia gesi, sio kwa sababu kubadilishia hapa ni gharama. Sasa wakiingiza magari ambayo tayari yameshatengenezwa huko nje, nadhani itasaidia zaidi. Lakini pia hata magari ya serikali nayo yanayoingia baadaye wajipange katika kuhakikisha kwamba magari ya serikali nayo yanaagizwa yakiwa yanatumia mifumo ya gesi kuliko kubadilishia hapa nchini ambapo kunakuwa ni gharama kubwa, lakini pia mizigo ile ya silinda inakuwa ni mizito zaidi kwenye gari. Katika moja ya matumizi makubwa kwenye magari ya serikali ni mafuta. Ndio maana tunasema sisi tunaishauri serikali kwamba huko mbeleni wakijipanga vizuri, basi magari ya serikali nayo yatumie gesi ambayo inazalishwa hapa nchini ili tuweze kupunguza matumizi ya fedha za serikali, tufanye kwa mambo mengine, lakini vile vile tuweze kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nje kwa ajili ya magari ya serikali.
Kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, kwanza nipende kuishukuru sana Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ambayo tumeanza nayo ziara tangia juzi tukiwa Dodoma na kisha tukaenda Arusha na sasa leo tupo Dar es Salaam, na tumekuja kutembelea vituo vya kujaza gesi iliyoshindiliwa kwenye magari. Kwanza tunaishukuru kamati, lakini niseme tumepokea ushauri na maelekezo ya kamati. Moja, kamati imetushauri kuhusiana na kuongeza vituo hivi kwa ajili ya kusogeza huduma zaidi kwa watumiaji. Tumepokea ushauri na maelekezo ya kamati na Wizara ya Nishati kupitia Shirika la Maendeleo la Petroli TPDC Tayari tunao mkakati wa kuendelea kuongeza vituo. Mpaka sasa vituo vinavyofanya kazi ni 5, lakini vituo takriban 15 tayari vipo kwenye mchakato na vinaendelea kwa ajili ya kujengwa ili wananchi waweze kunufaika zaidi na tuweze kupunguza msongamano katika vituo ambavyo vilivyopo. Lakini vile vile serikali inayo mkakati kwa kushirikiana na washirika binafsi, vile vile kampuni binafsi kwa ajili ya kuendelea kuongeza karakana kwa ajili ya kubadilisha mifumo ili wananchi wengi waweze kupata huduma hii. Kamati imezungumza kuhusiana na gharama ya kubadilisha mifumo, tumelichukua, na kwa kuwa sasa hivi ndipo tumeweka kasi na msukumo kwa ajili ya kuendeleza swala hili, basi tunaendelea kushirikiana TPDC kwa kushirikiana na wabia wengine binafsi, tunaendelea kuchakata na kuona kadri tunavyoongeza teknolojia na tunavyoongeza miundombinu zaidi, kuona gharama zinaendelea kupungua ili wananchi wengi waweze kunufaika. Lakini tutoe rai kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa kweli wote tuna jukumu la kutunza mazingira. Kutumia gesi iliyoshindiliwa kwenye magari ni bei nafuu sana. Wote mmeona kulinganisha na petroli ama dizeli ni 1550 kwa kilo, na kwa gari ndogo ambayo inatumia kilo 11 ni chini ya shilingi 40,000. Kwa hiyo ni huduma ambayo kwa kweli ina unafuu zaidi na ina faida zaidi, sio tu ya gharama, lakini mazingira, na kama taifa, kama mwenyekiti alivyosema, tunaendelea kupata faida na kunufaika zaidi. Kwa hiyo tuamke Watanzania wenzangu, tuweze kubadilisha mifumo ya magari, na kwa wale ambao wana fursa ya kuagiza magari, sasa ni wakati wa kuagiza magari ambayo yana mifumo ya namna hiyo, kwa sababu serikali kupitia TPDC tayari tunafanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kuboresha huduma iwe nafuu, lakini waweze kuipata kwa urahisi zaidi.
Upande wa viwanja vya shirika la Posta, tunategemea kampuni ya Taka Dalbit ambayo tumetoka kutembelea kituo chao kule Kipawa, uwanja wa ndege, watajenga kituo kimoja na TPDC itajenga kituo kingine upande wa Mlimani City jirani na hostel zile za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alafu kampuni ya Puma itajenga vituo vingine kadhaa visivyopungua vinne ambavyo nakumbuka kwa haraka, watajenga kituo pale Mwenge kwenye traffic light, kwenye kituo chao cha Puma cha mafuta, kwenye kituo cha mafuta cha Puma cha Mbezi pale kwenye wanaita samaki wa bichi, alafu vile vile maeneo ya Tegeta watajenga kituo kingine. Lakini vile vile kwa sasa hivi TPDC tuko katika mchakato wa kununua vituo tunaviita mobile vyenye kuhama, vituo vitano ambavyo tutavinunua kwa mpigo kati ya sasa hivi na mwezi wa 8 tunategemea vitakuwa vimefika na tutavitawanya katika maeneo mbalimbali. Kiujumla, kama alivyotoka kutangulia kusema Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna vituo takriban 15 vinavyokuja Dar es Salaam katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Kwa hiyo hii changamoto ya kwamba tuna vituo vichache itaondoka ndani ya mwaka huu.